Bana, ni siku nyingine tena ya tarehe 2 ya mwezi wa 10. Bana, ni siku yake Diamond Platnumz kuzaliwa. Sasa katika siku hii ya leo basi maswali mengi sana yameulizwa katika mitandao ya kijamii, kwa nini Harmonize katika mwaka huu basi hajamposti Diamond Platnumz. Mwaka 2022 katika peji ya kwake Harmonize, huku akiwepo akiwa ameshatoka katika lebo ya WCB, Harmonize aliweka wazi na kuamua kuambia mashabiki zake kwamba kiukweli anamwamini na anampenda sana Diamond Platnumz na yeye mwenyewe analitambua hilo, na akamtakia siku njema ya kuzaliwa. Lakini maswali mengi kwamba Diamond Platnumz hakulichukulia kwa uzito lile jambo, kwani yeye mwenyewe alikaa kimya na kutojibu chochote kile, kwani ni bonge la respect katika msanii ambaye mmeachana katika hali ya sintofahamu, na msanii huyo huyo basi kuonyesha ishara ya upendo juu ya maisha yako ya kila siku. Basi Diamond Platnumz akachukulia kama ni for the granted, yani kwa kifupi alichukulia poa. Yani sasa katika mwaka huu basi ni siku yake Diamond Platnumz kuzaliwa, Harmonize ameula wa mbuzi, na hii ni kwa sababu kilichofanyika katika kipindi cha mwaka 2022 basi kilikuwa ni kipindi ambacho basi ni kipindi cha Diamond Platnumz, na katika kipindi hichi basi Harmonize ameona kwamba isiwe kesi wala isiwe tabu katika kipindi hichi, basi kama uko ni support kama nilivyokusupport last year, basi mwaka huu basi sitoweza kukusupport tena kwa sababu ulionyesha ishara ya disrespectful. Sasa kwa kifupi ni kwamba Harmonize ameamua kula mbuzi mpaka dakika hii na muda huu, kwani WCB wamekuwa na mitikasi tofauti tofauti. Naweza tukasema kwamba Harmonize anaichukulia kama vile wanamdharau kwa namna moja au nyingine, na ndio maana anaamua kufosi kwa namna yoyote ile nafasi yake na heshima yake iwepo katika game hii ya Bongo Flava. Bongo Flava kwa hivi sasa inatambulishwa kimataifa na Harmonize kupitia ngoma zake tofauti tofauti, na yuko mbioni kuachia album. Album ni mwezi huu wa 10. Itambulike kwamba Harmonize ndiye king wa Afrobeat kwa Tanzania kwa hivi sasa, tukiachana na wale wengi ambao walisifiwa katika kipindi cha nyuma, ila Harmonize katika kipindi hichi ametrendi kwa kiasi kikubwa katika mitandao tofauti tofauti ya vinara tofauti tofauti huko duniani. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.